Huyu hapa ni mbunge wa taifa, na utajiuliza kwa nini anaitwa mbunge wa taifa na ni nani huyu? Huyu si mwingine ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina, ambaye hivi karibuni alipewa jina hilo la kuwa mbunge wa taifa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye baadaye akaongoza vikao na kumkata Luhaga Mpina kurudi katika jimbo la Kisesa kuendelea kuwa mbunge. Sasa baada ya jina lake kukatwa, na si yeye tu bali wabunge 27 wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo mpaka sasa lipo hai, halijavunjwa na Mheshimiwa Rais, wameondolewa ama wamestaafishwa kuondolewa kwenye nafasi ya kinyang'anyiro cha ubunge kutetea majimbo yao ama kutetea vibarua vyao kupitia ubunge ama kutetea ulaji wao. Sasa Luhaga Mpina baada ya kukatwa ameandika katika ukurasa wake wa X mambo kadhaa. Jambo la kwanza aliandika kwamba kazi yao sasa imeisha na kazi ya Mungu ndiyo inaanza. Lakini jambo la pili anasema kwamba tunahitaji mabadiliko ya jumla na ya lazima kwa maslahi mapana ya chama na taifa letu. Huku baadhi ya wasomaji wake akiwemo Tadei Muhabuka wanatoa maoni wakisema, ukitetea utawala mbovu kwa ajili ya maslahi yako binafsi, ipo siku maslahi yako binafsi yataguswa, watayahitaji, ndiyo utakapopandisha hasira na kuamua kurusha ngumi ikiwezekana. Lakini Jigungu naye anasema, Mheshimiwa Luhaga Mpina, kwa kuwa umekatwa ungepitishwa tusingesikia haya maslahi ya taifa au maslahi yako. Faraji Jafari anasema, Luhaga Mpina, CCM imefanya kosa kubwa kuwakata kina Mpina, Gwajima na wale wote walioonesha mtazamo tofauti na wa rais. Kwa kufanya hivyo ameongeza kundi la watu wasiokubalika kubaliana naye ndani ya chama, hasa ikizingatiwa kuwa wanachokiona kina Gwajima ni cha msingi na kinakubalika na wengi ila rais. Huyu Sabas Talimu anasema, Luhaga Mpina, hii ni akaunti ya Luhaga Mpina au ni parody? Kijana Biwi wa Malima anasema, Luhaga Mpina, mtani ushakuwa mbunge miaka 20, about time to join private sector, usikoroge sana, kuna nafasi sehemu nyingine, tujifunze kupokezana vijiti. Bado yangu Bradi, una influence ya kufanya mambo makubwa kwenye kilimo na viwanda. Joshua Laiza anasema, Luhaga Mpina, tukitofautiana kwa mawazo tusitengeneze uadui, lakini pia mawazo yetu yakigongana pointi moja tupongezane. Kwa sasa reform ni muhimu kwa ajili ya Tanzania bora ya kesho. Huyu Active Citizen anasema, Luhaga Mpina and Real Rosmo anasema nakubaliana kabisa, bila mabadiliko ya kweli na ya lazima hatuwezi kulinda maslahi ya chama wala mustakabali wa taifa letu. Wakati wa hatua ni sasa. Justin Menye anasema, huu utaratibu wa familia kuingia bungeni sijui umeanza lini. Runya Draft anasema hahaha, Luhaga Mpina, wahuni wakubwa nyewe mpaka mtiwe vidole ndo mjue kuwa kunahitajika reforms. Huyu Mr. Justice anasema, ni swali kutoka kwa mtoto wa mkulima, kwa nini mnapokuwa kwenye mfumo msijitoe muhanga kwa kubadilisha baadhi ya mambo ambayo yanaenda kinyume na maadili? Mnangoja hadi mpokonywe tonge mdomoni ndipo muombe mabadiliko. Very painful, sir. Alexander A. Msofe anasema, kwa sababu wewe haupo, mbona wana CCM ni wengi tena wana uwezo mzuri kuliko wako? Wazo lako halitekelezeki kwa sasa. Ukiona unakubalika, gombea kupitia vyama vingine ili uthibitishe kwa vitendo. Haji R. King Samaden anasema, Luhaga Mpina, kipindi hujakatwa na ulipokuwa unapata nafasi pia kuna watu walikuwa wanaumia sana na hawakuwa na maneno mengi. Acha tamaa, unga mkono juhudi za chama. Nadhani kwa sasa Mungu ametaka ubaki nje, sio lazima uwe mbunge kila kipindi.
Jeremia Olesingo anasema Luhaga Mpina, Lema aliwaambia wakimalizana na upinzani watakuja kwenu. Sasa sema tu no reform no election Tanzania, bila CCM inawezekana. Huyu Adam Von anasema Luhaga Mpina, tulihitaji mabadiliko muda mrefu tangia kipindi kile CAG Profesa Musa Assad alipoibua upotevu, ilionekana kwenye makusanyo lakini haikuonekana kwenye matumizi wa trilioni 1.5 kwenye serikali uliokuwa waziri wewe, na badala ya serikali kujibu hoja aliishia kufukuzwa. Ulikuwaga wapi? Huyu Sheila Kitorido Luhaga Mpina, ungana na Humphrey Polepole, Joseph Gwajima na kadhalika kudai reforms huko huko CCM, huku nje kitaifa waachieni Chadema na wananchi. Octavius anasema kila mtu anatakaga mabadiliko maslahi yake yanapoingiliwa. Ipo siku kila mtu anaonja joto la jiwe. Karibu bench, tuendelee kusubiri hadi kila mtu atakapoamka kama wewe ulivyoamka sasa, baada ya maslahi yako kuguswa. Hayo ni maoni mbalimbali. Na huyu Santava anasema ita press kesho asubuhi. Na Dr. Prudence anasema Luhaga Mpina, Mwangaruka Ngosha, much respect my brother. Dennis Kamara anasema Luhaga Mpina, tulishasema no reforms no election ni kauli mbiu ya taifa, sio ya chama tu. Mbaruk Amadi anasema kama uliweza kupima samaki aliyepikwa kwa rura, basi nadhani mabadiliko lazima tuanzie kwako, maana inaonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa na uwezo mdogo wa kufikiria. Kasim Ali anasema karibu raiani, tutaelewana tu taratibu, huku maisha mepesi sana, natumai utayaweza. Karibu kamanda. Hao ni wananchi ama wasomaji wa kurasa wake wa X ama Twitter, ambapo amechapisha habari yake hiyo, lakini ndo hivyo sasa. Wasomaji wanaendelea kumjibu akiwemo a man of the people anasema Luhaga Mpina, kipindi cha Magu ulijifanya Mungu mtu, ukawadhurumu Chadema ubunge wako wa kupewa 2020, leo unatafuta huruma kwetu, tulia unyolewe. Hawa wengine anasema Tajiri Abbas, si useme tu no reforms no election. Alien anasema Luhaga Mpina, hakika nazidi kuelewa ile misemo ya zamani, nakupa pole kiongozi, ila nakupongeza sana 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 sana, na ujipe moyo, Mungu akuongoze hata kwa yale utakayosema. Na mwingine huyu anaitwa ndugu Tinos anasema mi nicheke tu. Yusufu Peramiho Songea anasema kwa mara ya kwanza mwenyekiti wenu safari hii ameonyesha namna katiba ya CCM imeoza, haifai. Ari Sheha anasema hapa ndipo ilipo shida, maslahi ya mtu yakiporomoka ndipo milio inaanza. Tulitarajia mshikamano utokea awali na X mpaka ya kufike sasa, kila mtu aimbe wimbo wake. Sasa mtazamaji, kama unavyosikiliza na kutazama ni kwamba watazamaji na wasikilizaji, maoni ni mengi kadhaa, lakini kwa mtazamo wa jumla ni kama wasomaji wa Luhaga Mpina baadhi wamemgeuka na kumkumbusha mambo yaliyokuwa yakitendeka nyakati za marehemu John Joseph Pombe Magufuli, ambapo yeye alikuwa waziri na ikafikia hatua akiwa waziri wa uvuvi akaenda kupima samaki waliopikwa pale bungeni na Rura, huku akisema kwamba hao samaki walivuliwa kinyume cha utaratibu. Na nakumbushwa hapa ikiwemo pia masuala ya uchomaji wa nyavu haramu katika ziwa Victoria kule. Sasa naona mambo ni moto bila moshi. Na huyu ni Luhaga Mpina, na haya yametolewa maoni haya kutokana na andiko lake ambalo amesema tunahitaji mabadiliko ya jumla na ya lazima kwa maslahi mapana ya chama na taifa letu. Ndipo wasomaji wake wametiririka hivyo. Mtazamaji, nawe unayo nafasi pia lakini ya kuendelea kutazama Nyikani TV, lakini kutoa maoni yako kupitia kwenye comment selection hapo chini. Tafadhali karibu na asante kwa kutuamini.